Bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni issue nzima ya Chibu Diamond kwamba tunakumbuka kwamba jujuzi hapa hivi aliweza kufanya interview pale Wasafi na akaweza kuulizwa swali gumu ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza kila siku pasipo kupata majibu kwamba kwa nini Chibu hajengi? Tunajua yupo kwenye mziki takriban miaka 10 lakini why ajengi, au sio? Yaani kila siku tunamuona amepanga, amepanga, anatoka hapa amepanga, na mji ambao anao ni mmoja tu, ule yani ni mmoja ambao uko official unajulikana, ya Madale pale ambapo anaishi mama yake.
Ya Madale.
Sasa pale anasemaga hata yeye mwenyewe kwamba pale sio kwake, au sio? Ya, anasema ile nyumba ni ya mama yake, au sio? Kwa manake ile nyumba sio ya kwake, amemjengea mama yake. Sasa walikuwa wanajiuliza watu kwamba why msanii huyu ajengi, kwa sababu ni superstar, ana pesa nyingi, anafanya vitu vingi. Kama ambavyo juzi hapa iliweza kutrend story kwamba amevaa saa ya takriban milioni 326. Sasa watu wakajiuliza kwamba kama Diamond anavaa saa ya milioni 326, why ajengi?
Ya kweli, si ndo kikweli, yani kwa haraka haraka mtu ambaye afahamu, ambaye alikuwa hajui ni Diamond ana mpango gani au ana nini, kwa jinsi ilivyoonekana tu amevaa ile saa milioni 326, alafu una nyumba umepanga.
Alafu ana nyumba.
Kwa mashabiki lazima wawe na maswali, umeona?
Lazima wakuwa na maswali. Sasa kitu ambacho leo kimeweza kutokea ni kwamba Diamond kwanza siku ile aliweza kujibu pale pale kwamba ni kweli kapanga, lakini kwenye ile nyumba ambayo kapanga kuna vitu vingi sana ambavyo angekuwa nayo, yani ingekuwa ni nyumba yake mwenyewe angekuwa anavilipia, au sio? Kama kodi, lakini kutokana na kwamba amepanga, so kitu kama hicho kinakuwa anakiepuka kidogo. Lakini vile vile aliweza kusema kwamba kuna nyumba ambayo anaijenga kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Unajua Diamond ni msanii mkubwa, kwa hiyo anasema kwamba hata kwenye nyumba ambayo anatakiwa au anaishi ni hekalu, au sio?
Ya kweli.
Hiyo ni nyumba fulani hivi ambayo ni amazing kwamba hata msanii yoyote kutoka nje ya nchi akija akute kweli ile nyumba ni ya maana.
Ya kweli kwamba kwa Diamond Platnumz ndo hapa.
Ni hapa hivi.
Kwa hiyo mtu kweli ufikie ushangae. Sio kama unajua unapofanya mtu kama yule ni mtu mkubwa sana.
Kweli.
Kwa aweza akajenga nyumba ambayo tu ni ya kawaida sana ikaonekana sasa nyumba Diamond ni ya hivi inazidiwa nyumba fulani, umeona? Kwa hiyo ndo maana hata yeye katulia sana na alikuwa msiri kwa swala hili, lakini kwa siku ya leo ameamua kuonyesha kwamba yeye bana kuna vitu ambavyo anavifanya watu ambavyo havifanyaje hawavielewi.
Havielewi. Na kitu ambacho sasa hivi kinavuja na kusambaa sana mitandaoni ni hapa hivi video ambayo inaonesha Diamond Platnumz akienda akiwa na timu yake yote wameenda kutembelea jengo ambalo alisema pale kwenye ile interview alipokuwa akifanya pale Wasafi kwamba kuna nyumba ambayo yuko anaijenga, au sio? Ambapo hiyo nyumba ndo watu wanasema sema kwamba kutakuwa na Wasafi Media mle mle, lakini vile vile kwenye hiyo hiyo nyumba kutakuwa na makazi yake binafsi, au sio?
Yeah.
Ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini leo video wameweza kuzinasa Wambea.
Hii ndio Dar es Salaam bwana. Unaona Dar es Salaam hiyo eh? Message sent, message sent. Kama Ulaya, unajua kule bahari ni bwana kama mtoni mzee wangu. Unaona Bongoland hiyo eh? Platinum ule pale umeona ule? Kama Ulaya. Sogea hapa. Tuna Platinum. Kamata mkubwa wao twenzetu. Nawe pia kiongozi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yaani kama Ulaya kiufupi ndio hivyo, ndio hiyo.
Sasa kama ambavyo umecheki video ni of course kuna nyumba nyingi sana pale.
Nyumba nyingi sana, inaonekana jamaa kajenga vile hekalu fulani, nyumba nyingi. Sasa yani kama department fulani kwamba kwa Diamond kutakuwa na nyumba tofauti tofauti. Na hapo kama unavyoona kwenye video inaonyesha kuna nyumba nyingi. Kwa hiyo inaonekana vile ni mtaa fulani ambao umejengwa Kigamboni. Ni wa Diamond Platnumz, kwa atakapokuwa anaishi yeye kutakuwa na Wasafi Studio, Wasafi Media TV, kila kitu kitakuwa kule.
TV, kila kitu.
Kwa hiyo sasa ndo leo katuonyesha kwa video kwamba anaenda kukagua ujenzi unaendeleaje. Kwa hiyo Diamond sasa ndio kitu alichonacho ambao tulikuwa tujui sisi mashabiki wa Diamond kwamba Diamond kwa hoji maswali kwamba Diamond amepanga mpaka sasa hivi kwa nini yuko hivyo, unaona? Na tunajua tu Diamond ana nyumba Madale ambayo ndio nyumba ya mama yake.
Kweli.
Kwa hiyo leo amekuja kutuonyesha kwamba hivi yeye ana nyumba nyingine ambazo anajenga nyingi tu ambapo kila kitu kitakuwa kule.
Yeah. Sasa kwa hii hapa hivi video ambayo tumetoka kuiona, nahisi kwamba manake zile skendo ambazo zilikuwa zinavuja mitandaoni kwamba kuna horofa ambalo analijenga, na yeye pia aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba ilo horofa limeshafikia asilimia 80.
80%.
Sasa mbona hapa kama tulioni hivi?
Nahisi itakuwa tofauti na hizi nyumba kwa sababu zile alionyesha kwamba the Wasafi alisema
Alisema Wasafi Media itakuwa pale.
Tawa ile ilikuwa ni mnara, sijui watu walitafasiri gorofa au mnara. Sasa ndio hivyo, jengo refu au mnara. Kwa hiyo hatukuelewa. Kwa hiyo ikasema kama limekamilika kwa asilimia 80, lakini kuna mashabiki kindakindaki walitafuta jengo fulani wakawa wameliposti kwamba ndio hivi, wakalekea lebo ile logo ya Wasafi. Sasa ikaonekana ndio lile.
Wasafi Media nini?
Kwa sasa bado hatujajua na hajatoka wazi.
Kwamba ni mnara au ni nyumba.
Ni mnara Ni nyumba.
Wao wanasema Wasafi Tower.
Ya Wasafi Tower. Lakini sasa kwa sababu bado tunaendelea kuona vitu vingi kila kukicha, kwa Diamond anatuletea vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hivi tena asubuhi hii kaja na hiyo hapo, sasa tunakuja kuona kwamba kweli jamaa anajenga nyumba Kigamboni, ndio atakapokuwa anaishi yeye. Kwa sasa labda na hiyo tower tutakuja tuone baadaye, ngoja tuendelee kusikilizia.
Bwana, hicho ndo kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Na hii hapa hivi manake ni kwamba Diamond ameamua kuwajibu mashabiki kwa vitendo sasa, au sio?
Yeah, kabisa.
Ya, si kwa wajibu kwa maneno maneno tu kwamba bwana hivi na hivi na hivi. Lakini Diamond ni mtu ambaye mimi sikuwa naye wasiwasi. Unajua kutokana na kwamba ni mtu ambaye kwanza ana vitu vingi. Ana vitu vingi sana. Na sidhani kama anaweza kweli kushindwa kujenga kama ambavyo watu walikuwa wanajifikiria. Lakini vile vile aliweza kujibu pale kwamba ana nyumba 11 ambazo kazipangisha.
Huenda
Manake analipa kodi na yeye pia analipwa kodi.
Ya, unaona. Unajua Diamond bana, tukichukua tu kwa wasanii hapa Tanzania na Afrika Mashariki ni msanii ambaye anapiga show nyingi sana.
Sana.
Kwa sababu unaweza kujiuliza kama hizo show anapiga zote, je, hizo hela zinaenda wapi? Umeona?
Alafu bosi mwenyewe.
Alafu ni bosi mwenyewe. Ana Wasafi Media, ana Wasafi TV, Wasafi kila Wasafi ile unaona vitu vyote vile vya Wasafi, ya.
Radio, Record label.
Sasa jiulize hiyo pesa inaenda wapi? Kwa hiyo unajikuta kumbe huyu jamaa kuna vitu ambavyo anavyovifanya ambavyo sisi hatuvifanyaje?
Hatuvijui.
Hatuvijui.
Unakumbuka pia na ile nyumba ya South Africa kule ipo tu yenyewe.
Nyumba ile ya South Africa ipo tu kule South. Kwa hiyo tunajua ile nyumba kweli.
Lakini vile vile tena tunakumbuka kwamba hivi karibuni amekabidhi serikali hoteli, au sio?
Yeah.
Ilikuwa ni hoteli kali sana ile, kwamba serikali ifanye kama sehemu iwe ya karantini au hospitali kwa ajili ya wagonjwa wa corona. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ana vitu vingi. Unajua hata ile hoteli baada ya kuwa ameikabidhi kwa serikali, watu wengi walianza kujiuliza kwamba sasa kama jamaa anapata pesa kununua mpaka mahoteli makubwa hivi, inakuwaje bwana ashindwe kununua nyumba yake, au sio? Na Diamond akasema kwamba kuna nyumba ambayo anaijenga, na hisi ndo hizi nyumba ambazo leo kaenda kuzitembelea. Naona moja kati ya peji kubwa ambayo wagi na support au inamsupport Diamond imekuja kupost hizo video na kusema kwamba Diamond Platnumz autembelea mji wake anaojenga Kigamboni, ambao ndani yake kutakuwa na makazi yake binafsi, Wasafi Media na Wasafi Studio. Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Kuna mwingine akasema kwamba bado nauliza, na hii corona hela anatoa wapi huyu? Lakini Diamond ni moja kati ya watu ambao wana miradi mingi sana, au sio?
Yeah, sana. Yaani hata kama apigi show, YouTube tu inamuingizia hela nyingi sana. Unaona? Kwa kuna vitu, kuna miradi mingine ambayo anazozifanya nje ya muziki. Kwa jamaa kuhusu issue ya hela, sio issue ya kuwaza sana
Ya, kuna mwingine anasema kwamba kama ni kweli Mungu amsimamie, maana kila hatua, kila kitu kina muda.
Ukimaliza mziki atakuwa amejipanga sana. Kuna mwingine akasema kwamba God bless him kwa kweli. Akasema kwamba Mungu amsaidie. Kuna mwingine akasema kwamba ofisi zipo mbali sana. Kuna mwingine akasema kwamba Diamond huyu huyu au kuna mwingine. Kuna mwingine akasema kwamba tufanye kazi kwa bidii. Kuna mwingine akasema kwamba kuna maoni ambayo tutatoa hapa, ukiyasikiliza kweli, maana mpaka umefikia hapo umeshajipanga. Kuna mwingine akasema kwamba atembelee tu, sie wenye miekaru yetu tunasubiri tuone. Kuna mwingine akasema kwamba safi sana Chibu. Mwingine akasema kwamba kama ni kweli basi sisi tunampa hongera sana. Kuna mwingine akasema kwamba mpaka sasa kuna mtu bado anamzoea huyu tabia zake. Kuna mwingine akasema kwamba Diamond ana hela bwana. Kuna mwingine akasema kwamba huyu kwa kupenda kiki ya jambo, kisa akamuona Kitale kaposti mjengo naye pia akaenda kuposti Kigamboni. Unajua jana pia Kitale aliweza kuposti mjengo wake ambao ameujenga, so watu wanasema kwamba design kama na Diamond naye akaamua kufanya hivyo, lakini
Sidhani kama Diamond anaweza kuwa na tabia ya kufanya competition na Kitale.
Na Kitale, hapana kabisa.
Kwa sababu hata ukiangalia nyumba, tukichukua tu ni kihali halisi, nyumba ya Madale na nyumba ya Kitale ambayo amejenga, ile nyumba ya Madale ya Diamond ambayo ya mamake Diamond na nyumba aliyojenga Kitale, sidhani ile ya Madale ni kubwa sana.
Kubwa sana, kubwa
Yaani angejaribu labda kulinganisha kwamba, lakini Diamond hawezi kumlinganisha na Kitale, hamna.
Ni vitu ambavyo ni watu ambao hawaendani kabisa.
Sio kivu. Kwa hiyo Diamond ni ya sure. Kwa hiyo Diamond ana ratiba zake, ndio maana kaamka leo kwenda kule. Kutoka anapoishi Diamond kwenda Kigamboni ni mbali.
Ni mbali sana.
Kwa hiyo lazima kwa kafunga safari na kwa hii ilikuwa imeshapangwa toka zamani labda kwamba siku fulani tukatembelee kule, unaona, ndio maana kaenda leo kutembelea kwenye nyumba anazojenga, lakini sio kwamba kwa sababu Kitale kaposti nyumba jana ndio waje waseme kwamba Diamond ameona wivu. Hapana, sidhani.
Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.